Zimekamilika na Simba anapata ushindi wa magoli 3-0. Niko na Sako Simba. Unaongeleaje performance ya Simba kwenye mchezo wa leo?
Kwa kweli performance ya leo ni nzuri sana. Tumepata ushindi wa goli 3 na tumepata pointi 3. Hatuna tena la kuwalaumu wachezaji kwa kile walichokifanya ni kizuri, ila tu kikubwa zaidi naona mashabiki walio wengi wamelalamikia sana, na ulalamishi huo ni kuhusu wachezaji wanachoka mapema, hawachezi kwa ajili ya kuscore magoli mengi kama walivyokuwa wakipenda. Labda kipindi wakiwa makocha wengine tulikuwa tunapata magoli 8, 7, 5, lakini sasa hivi tumepata magoli 3, lakini bado wachezaji pia vile vile wamecheza chini ya kiwango.
Umefurahishwa na kiwango cha leo cha Simba?
Kwa mimi hapa nimefurahishwa na kiwango cha Simba, yani kikubwa tunachoangalia ni ushindi. Kiwango cha Simba jinsi inavyocheza kwa kweli kwa leo wengi wao hawajafurahi, na mimi pia mmoja wapo.
Boli alijatembea.
Boli haijatembea. Naam, boli haijatembea. Kwa hiyo inahitaji kwamba Simba icheze mpira na boli itembee, na sisi hata kama tunapata ushindi basi na furaha pia tu tumeipata. Sio unatoka uwanjani umepata ushindi pointi 3 goli 3, lakini bado hujaridhishwa na uchezaji wa wachezaji. Umeona bana, wanachoka mapema, hawafungi magoli mengi, hawaleti hatari yoyote ambayo tunataka labda hatari kila mara tunapumulia kwao na wao wako wachache. Kwa kweli hiyo inatunyong'onyesha sana kama mashabiki sisi ambao tunafuatana na timu iendapo popote. Umetoka Zambia, umeona mechi ya pili tumekuja hapa taifa hapa Uhuru. Mechi inayofuata tunaenda hapo Chamazi kwa ajili ya klabu bingwa pia vile vile. Tukitoka hapo tunaenda Mbeya. Sisi tunaacha kazi zetu, hatulipii pesa na Simba, viongozi wa Simba tunajilipia wenyewe tunapoenda, kila tunapoenda. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wajitahidi, kocha wa viungo awafanye wachezaji kuwa wepesi. Kocha wa viungo kwa kweli hayuko fair kabisa na wachezaji. Wachezaji ni wazito, wanachoka mapema.
Jino Thomas Baleke leo amefunga magoli 3 yanamfanya awe na magoli 7. Unaongeaje kiwango chake na vipi unaona akichukua kiatu cha msimu huu?
Yaani ni kitu cha muda tu. Yaani amebaki kukabidhiwa tu kiatu cha msimu. Ni mimi na imani atakabidhiwa kiatu cha kwake cha msimu huu. Kwa sababu katika Simba pale ni hat-trick ya kwanza, katika ligi kuu ni hat-trick ya pili baada ya Faisali, wa pili ni Baleke. Kwa hiyo tunasema kwamba Baleke atafanya kazi nzuri na tunapoenda huko anachukua kiatu.
Pengo la Enoch Inonga Baka hatujajua atakaa nje kwa muda gani. Ila unafikiri nyie kama wana Simba mtaumia kiasi gani yeye kutokuwepo uwanjani?
Kwa kweli kama mimi hapa niliumia, nilitamani kwenda na ambulance, nipande kwenye ambulance nimwangalie Enoch Inonga mpaka anapotibiwa, mpaka anapopona, mpaka anapofikishwa pale. Ila kwa kuwa mimi nilikuwa niko katika sehemu ya ushangiliaji, nasema kwamba tunamwombea dua sana Enoch Inonga apone haraka, arudi katika majukumu yake ya kazi. Tunamuhitaji, wana Simba wanampenda sana na wana Simba wanamkubali sana na mimi mwenyewe namkubali sana.
Baada ya mchezo huu hapa mtacheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Power Dynamos. Nikikwambia utume salamu kwao, una lipi la kuwaambia?
Walikuwepo hapa leo, walikuwepo mashushushu wao, walikuwa wanaangalia Simba jinsi tunavyomkanda mwenzetu hapa, lakini tunawaambia tu kwamba huu mpira tuliocheza leo sio ule ambao tutaenda kucheza kesho kutwa na Power Dynamo. Tunaenda kucheza mpira mkubwa mpaka wengine watuogope. Asante sana.
Kabla hujaondoka, mchezo kama huu katika ardhi ya Kagera katika dimba la Kaitaba, Musa Piri aliweza kuumizwa na akatokomea ndani ya msimu mzima, lakini toka amerudi bado hajarejea katika yale makali. Leo tunaona ajali kama hii hii kwa Henock Inonga Baka. Kama shabiki na mpenzi wa soka hapa nchini, wito wako kwa wachezaji ambao pengine wanahisi wakikamiana ndio wanaweza mpira ukawa mzuri kwa upande wao ama wanaweza wakaiwini timu, una wito gani kuambia wachezaji wote ambao wanacheza NBC Premier League ama katika michuano mikubwa kama Champions League, CAF Champions League?
Kweli kabisa wanachofanya hizi timu ndogo ndogo kwa kuzikamia timu kubwa hususan Simba, wanafanya makosa sana kwa sababu mpira ni mpira wa kiungwana. Sasa wewe kama msimu uliopita walimuumiza Moses Phiri, alikaa msimu mzima, wakataka tena wamuumize Inonga. Na kama mimi nasema kwamba yule kijana ni kijana wetu, tunamsamehe kwa kuwa ni kijana wetu, na hata hivyo aje kuomba msamaha, aje klabu yetu aje kuomba msamaha.
Yule mtoto kwa kitu alichokifanya, na yeye tumemlea sisi wenyewe pale, amekulia pale mpaka anapata jina, anaenda nje, anakuja kurudi, anaenda Coast. Tunamwambia kijana aje aombe msamaha, alichomfanyia Henock Inonga sisi wenyewe hatujapenda. Light tunaheshimu uongozi wa serikali yetu na jeshi letu la polisi, la sivyo huyu mtoto tungeondoka naye.
Tuongelee eneo la kiungo la klabu ya Simba. Leo kocha alianza na Mzamiru pamoja na nani?
Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma. Kanuti akianzia benchi. Kwako wewe unadhani kati ya akiwa pamoja na Kanuti, nani akiwa pamoja na Kanuti labda timu itakuwa vizuri, au wewe umependelea alichokifanya kocha kwenye mchezo wa leo?
Mimi nimependa sana Mzamiru Yassin wa jina wangu, yuko vizuri. Yuko vizuri sana, anacheza vizuri akiwa na Fabrice Ngoma. Ila pamoja na hivyo nimetofautisha utofauti wa Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin. Nimeona imekuwa bato kubwa kuliko Mzamiru Yassin na Kanuti. Umeelewa? Mzamiru Yassin na Kanuti ni vitu kidogo ambavyo haviendani. Ila Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin kwa kweli is better, yani ni nzuri sana. Nimependa jinsi kocha alivyopanga, aendelee kupanga hivyo hivyo, tutapata matokeo makubwa sana huko tuendapo.
Mwisho msimu huu mnachukua?
Msimu huu labda nianze kukuhesabia, tunachukua ligi kuu, Azam Federation Cup, tunachukua, yani tumeanza na ngao ya jamii, inakuja ligi kuu, Azam Federation Cup, umeona zote tunakomba, na huko klabu bingwa, ila wenzetu tutawaachia ile kombe la Mapinduzi.
We.
Ile wenzetu tutawaachia. Na klabu bingwa tunahitaji kwenda finali, si nusu finali.
Super Cup hujaitaja.
Super Cup tunaenda kuchukua ubingwa kabisa. Super Cup tunaenda kuchukua ubingwa kabisa. Hatuna doubt.
Unajiaminisha nini wakati unajua unaenda kucheza na Al Ahly?
Yaani gari limewaka la Simba. Likishawaka gari aliwaki kwenye mteremko mpaka kwenye vilima.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.